Yule mtoto nataka nipate maiti yake. Unasikia wewe? Unasikia vizuri?
Ndio.
Nataka nipate nini?
Maelekezo.
Lakini nilitaka kukwambia kitu. Ole wako kumchunga ndege ambaye anaruka juu ya miti na wakati mtu ana manati ya kumlenga. Wewe utakuwa unasumbuka bure.
Kimya!
Chinga kabisa.
Sikiliza niwaambie. Mama alikuta mbona banaume. Sasa tuache mbwembwe. Tupige mkono.
Wajinga nyinyi. Mtu kadondosha ile simu hadi mnajua kama ile simu ndio kwa mstiri nyingi za boss.
Mimi kazi niko nafaa pale. Unaona pale ni kufaa kazi pole pole. Eda seme nikurupuke tu hivi nitakia banona mimi nauya tu bure. Ndio nikafaa pole pole.
Wajinga kabisa nyinyi. Tena nyinyi ni wajinga. Wajinga msiokuwa na akili. Nataka kuuliza, na wakati simu ilidondoka, yule dogo mmemkamata mkamuua au mtamkamata?
Samahani, nilikuwa penda nikuulize. Sijui unaitwa nani? Kwa majina anaita Nelson. Na nikizani
Hata wewe ujinga gani mnafanya? Nyinyi ni wa kushindwa kumcheka mtoto mdogo kama yule. Na wewe dogo, sikia nikwambie. Wewe ni panya ambaye unawindiwa na pusi. Na baadaye kwa kujua kwamba pusi inakuwinda unakimbilia ndani ya shimo. Unajua ni kitu gani ambacho kinamtoa panya ndani ya shimo?
Hapana kaka.
Pole sana. Kitu ambacho kinamtoa panya ndani ya shimo ni njaa. Na wakati utatoka sababu ya njaa, utamkuta bado pusi yuko pale anakuchunga. Uwe makini sana.
Kuna nini? Mbona mnashangaa? Eh?
Huyu si mganga wapo.
Sio mganga?
Ndi. Na hiyo tena anavaa anaitosha hiyo wapi?
Ah!
Ha? Jacques.
Oui.
Comment ça?
Na mimi sielewi kwenye anatokea huyu mganga.
Ni nani? Eh?
Ha? Jacques.
Presence docteur.
Quoi ça?
Ah, na mimi sielewi mganga anatokea. La ça, c'est comment?
Oui, il y a un changement d'abord.
Il y a un changement.
Oui. Donc, ça commence d'abord de respirer convenablement.
Ok, bon. C'est bon, c'est bon.
Il y a un changement.
Il y a une bonne.
Donc, continuons seulement de cette molécule. Hein?
Oui.
Continuons encore.
Merci, on va continuer.
Oui. À ne pas oublier des surveillances d'abord.
Ça va, ça va.
Et des signes vitaux aussi.
Ok.
Et avec la dose de cette ampicilline-là.
Ça va, docteur.
D'ampicilline, 3 fois par jour.
3 fois par jour, hein?
Oui. Avec les signes vitaux, vraiment.
Ça va, ça va. Ok.
Oui. Il y a encore.
Je dois la rappeler après.
Ok, merci beaucoup.
Ça va. Je donne d'abord les traitements, les antibiotiques.
Oui. Oui.
Ça va, ça va.
Bon. Je consulte un autre malade là-bas.
Oui.
Et... Bon, moi je vous laisse d'abord.
Ok, merci, docteur.
Continuez seulement.
Merci.
Morisa, mbona unakawia?
Mimi nakawia juu bajambazi na abo maana unatatoka kidogo hivi besha kuzungurukia hivi. Ndio kina gawili.
Sawa. Mbona depo nilikupatia kazi nachelewa? Au kule unaendea mapenzi?
Bodwe, mi kule kolinienda sikuendea mapenzi wala asenyende bya miza. Mimi najua linituma kazi na kazi ndio nyendo kufanya. Na nitapenda nikwambie leo busiku bosi kona natuma bajambazi bake aba bawili beko nenda wale mwana tumaka makuta ule.
Maana leo kutafanyika mauaji.
Ndio.
Sawa, ina maana leo kazi yetu itaenda vizuri sana.
Leo kazi tena mzuri na tena mimi ndio nitaenda nabo bale bajambazi bawili.
Sawa, haina shida. Kama huna kifaa, mimi nitakupatia kifaa. Unasikia? Leo usiku napenda nisikie kazi inaisha.
Sawa nasikia. Kazi nitaimaliza, wewe usijali na wewe peke tu utasikia.
Sawa, haina shida. Kumbe we wai. Takupigia simu magharibi ukiwa ukamate bastola. Unakwenda kufanya nao kazi.
Sawa.
Tena ukuwe makini sana.
Nitakuwa makini na utasikia tu habari maana leo nitamaliza.
Asante sana.
Bye.
Sawa. Tena uwe makini sana.
Sawa, nitakuwa makini.
Okay.
Gaston? Ça c'est quoi maintenant? Tu deviens quelle qualité de stagiaire comme ça?
Pardon, monsieur le docteur.
Pas pardon. Allez, ramassez ça. Va-t'en. Va-t'en là-bas. Idiot. Malade alité.
Ukikimbia na itoa roho yako. Kimya. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Tulia. Wewe. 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 Sikia nikwambie. Utakubali kitu ambacho nataka kukwambia? Utakubali? Ndio. Kaa vizuri. Kaa vizuri. Mimi ndio spidi ya risasi. Wenzako wote wananiogopa. Unasikia? Shika, tulia. Kumbe wewe ni mwoga wa maisha. Tulia wewe. Sikiliza nikwambie. Nifuate vizuri. Kama nimekuja hapa, sikukuja kwa mzaha. Unanisikia vizuri? Nimekuja kwa malengo ya kumuua huyu mtoto. Unasikia? Na kama hautofuata sheria zangu, takuua. Kaa vizuri. Unanisikia? Nakupa kazi hii. Nakupa kazi hii. Huyu mtoto nataka nipate maiti yake. Unasikia wewe? Unasikia vizuri?
Ndio.
Nataka nipate nini?
Maelekezo.
Na kama hautomuua huyu mtoto, utaweka maisha yako. Kumbe unaogopa. Wewe ni mwoga wa kifo. Unanisikia vizuri?
Ndio.
Wewe ni nani?
Mungu akipo.
Wewe ni mwoga wa kifo. Huu ni spidi ya risasi. Unanisikia? Na ukimwambia mtu wowote kama nilikuwa hapa, takuua wewe pamoja na familia yako. Unasikia? Unanisikia? Utatimiza? Nakupa siku mbili nisikie kifo cha mtoto. Sawa? Chinka wewe. Wewe moyo ningecheza nawe. Chinka wewe. Ukimwambia mtu wowote utakufa.
Odi.
Karibu. Jambo dada.
Niko nauliza parfum ngapi?
Ile parfum 12,000 francs dada.
12,000.
Ndio.
Niko 4000.
Haiwezi uza 4000 hiyo.
Jua nini?
Mwisho ni 10,000 francs ndo tuko nausha hivi.
Mimi niko 4000.
Haiwezi uza kabisa.
Maki wanakataa makutangu.
Ile makuta haiwezi uza juu hizi siku dolari inapanda danger, mwake haiwezi uza vile makuta.
Nasubiri hata 5000.
Haiwezi uza vile dada yangu. Fanya siwe 1000 francs.
5000 ndio nilikuwa nayo.
Ah, haiwezi uza vile kabisa.
Msamani dada.
Mie?
Samani, nilikuwa penda nikuulize. Sijui unaitwa nani?
Mie, baby K.
Kwa majina anaita Nelson. Na nikizani.
Mimi nakushinda kucheza wewe.
Unajua niwaambie nini? Hapo siku ya leo najisikia kwenye moyo wangu nina furaha.
Kwa kweli hiyo bosi inapendeza.
Ndio. Sikiliza niwaambie. Mimi nina furaha kwa sababu naona kwamba hizi kazi zinaanza kwenda vizuri.
Na mimi nilikuwa na kazi inaanza endelea sana.
Alafu hawa wajinga wakisubutu kufeli tena, hapa mnashuhudia maiti ya wote.
Ni vizuri.
Mnanisikia vizuri?
Ndio bosi wetu.
Mimi ndio boss ready. Boss ready. Nimefanya kazi na Kamfununu, nimefanya kazi na Kafulu Mayamba, nimefanya kazi na watu wengi sana. Wananijua hapa kote. Komitrede ile nimeipata kwa jasho. Nimeteketeza watu, nimeua watu wengi, nina siri kubwa. Afu wale wanichezee kwenye kazi yangu watanitambua.
Nakuahidi bosi, habatafeli.
Kwa kweli wewe ni boss ready.
Mimi ndio boss ready.
Lazima kazi iende vizuri.
Yeah. Mimi najiamini sana. Najiamini.
Lazima
Kweli bosi, wewe ni bingwa.
Tuwasubiri. Ndio tutaona. Watu wengi wanasema boss ready, boss ready. Ndio mimi hapa.
Kimya. Kimya.
Vizuri sana.
Umefanya kazi nzuri.
Vizuri sana.
Waskaji mnapambana kabisa.
Chukua huku wewe.
Poa, tulieni. Kazi mliyofanya ni nzuri. Tan, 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 tarara. Fungua mjinga.
Tulia.
Vizuri sana.
Vipi unamwangaisha bosi? Eh? Kaa hivi.
Weka haba wewe, kaa vizuri.
Yes, mwache.
Kaa vizuri mbwa. Mnyanyue.
Vizuri. Kwanza moja, umefanya kazi nzuri sana.
Kimya!
Chinga kabisa wewe.
Nataka kucheza na bosi wewe. Tulia.
Kama mimi naongea, sitaka mtu wowote aongee bila ruksa yangu. Mko mnasikia vizuri?
Ndio boss.
Nataka kuwa kusadaka kweli. Wewe. Taja namba ya kakako.
Sijui.
Taja namba wewe. Utakufa kama utaji namba.
Bye mama.
Taja namba.
081 85 60.
Taja namba Taja namba.
wewe. Ongea.
541.
Vizuri sana. Halo. Jambo sana mama. Nilitaka kukwambia hapa nina mwanao wa kike. Kama hutomshurutisha mwanao wa kike kumuua mtoto yule afisa wa polisi, mwanao tunamuua. Chukua mwanao ndio, ongea na mamako.
Ongea na mamako.
Mama,
ongea. Mama. Vizuri, ongea na mwanao.
Tulia na kufungulia kamba mbwa.
Haya. Twende, twende, peleka kule chini. Simama! Ndio, haraka, peleka. Piga wewe nyagozi. Tulia! Tulia, shuka.
Sikia bien. Tutoke sasa.
Unakuwa jisikia dada? Salama.
Utakula nini mama? Mbona mimi sikukuletea chai, nilisahau. Nilimletea chapati, angalia kwa chapati ile kwa mule.
Na nilileta chapati.
Upatie kwanza. Lamuka.
Leta tumchungie hii.
Kula. Nilikuletea na biraya.
Ah, wewe naona zidisha, utakula jani sio kule mbio mbio unenepe twende kunyumba, napenda kubakia bakia mu hospitali.
Mama, tutatoka siku gani? Kesho.
Karibu doc.
Jenny? Sawa. Mungu anasaidia.
Mungu anaona anamsaidia kabisa.
Okay. Mungu yuko tu. Unajua si tuko pale ya kusaidia maisha ya mtu. Unaona? Hatutunzaki kifo, tunatunza magonjwa lakini Mungu ndiye anaponya.
No vile.
Kabisa.
Naona sasa vile anaanza kusikia bien kabisa.
Na Mungu naye alisema pale ndio maana ako bien.
Okay, sawa. Kesho mtatoka eh? Sawa sawa.
Sikiliza nikwambie. Kama ulimuua kakaangu kizembe, mimi hutaniua kizembe. Na mimi nilikuwa kutafuta siku mingi sana. Leo tumeonana. Na mimi leo utakufa tajibu kaka yako alikufa kizembe. Kama kaka yako alikufa kizembe, na mimi naenda kuua kizembe. Sawa. Wanaume ongeeni maneno mengi. Kama unajikuta wewe ni mwanaume.
Angalia bale.
Mapolisi. Mapolisi. Basi fanya.
Tulia hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kaa chini. Wewe pumbavu. Mtu kikimbia. Kaa chini wewe. Kaa chini. Luka, twende. Pumbavu. Twende. Hapo. Twende.
Mama Judith, karibu tena. Pole sana. Tana tulikutafuta kuonekana jana. Malgré leo unakuya, pas bien. Sindo Judith Kicho.
Ndiyo.
Bon, kufatana na vipimo walipima, donc uko mzuri, hauna na bugonjwa. Damu hamuna microbe. Yani ile infection interne, yani ile VIH haina hapo, iko negatif. Uko bien mama. Tunashukuru sana, lakini nitakupasha conseil hata vile iko negatif, uendelee kujilinda, gisi ulikuwa unajilinda wewe peke. Tana na ba garçon una vala préservatif pale ba garçon yako na ya banamuke ziko hapa, inasaidia ile bugonjwa mimba kama kuna lazima ya kuzaa, unaona magonjwa ma fulani fulani iko mingi paske infection inatupaka sida sofisi nayo mazuia, unaona donc ma infection iko mingi eh? Merci sana.
Dokta, mimi nasikia kitu naniongelesha ni sawa tu.
Sawa sawa, pole sana, lakini utapitia kwanza kule kwa laborantin akupashie ile boîte ya préservatif ile itakusaidia. Sawa, karibu tena hospitali yetu ya Ngongo. Okay. Karibu.
Ongea.
Karibu, basi
Sikiliza nikwambie. Sikukuja hapa kwa sababu ya kukaa katika hivi viti vya uchafu. Sawa? Nakuja hapa uniambie kitu gani ulichoniitia. Na kama hutosema, mimi nitakwambia kitu gani ambacho nilikwambia kwenye simu. Unanisikia vizuri wewe? Unataka kunionyesha kwamba wewe ni dokta. Sisi ni madokta zaidi yako. Tunafanya kazi pasipo mtu wowote kutuelewa na kutujua. Mjinga kabisa wewe. Ongea ulichoniitia.
Speed. Ndio. Hakuna vya kwake maisha. Naiwa hata kama leo nafikia dadangu namteka kwa sababu nitimiza haki yako. Na nina hakika ataitimiza.
Na nataka utimize. Unadhani mimi nimekuja hapa kiuzembe? Tazama, hii ni kwa ajili yako. Ulete ujinga. Takushuti bastola. Unanisikia wewe? Unanisikia? Nakupatia hii siku moja tu. Asubuhi nisikie yule mtoto umemuua.
Unanifuata vizuri? Alafu nisisikie wewe na familia yako yote. Taua. Unanisikia wewe? Unanisikia? Fanya kazi yako. Fanya kazi yako. Mimi ndio spidi ya risasi. Sitaki mzaa. Unanifuata vizuri? Naondoka. Ole wako mwambie mtu wowote kwamba nilikuwa hapa spidi, maisha yako itakuwa hatarini. Mbwa wewe.
Shukuru Mungu juu evolution mtoto wangu inakuwa iko bien. Rodi. Rodi.
Ah, afisa.
Naam.
Yame.
Habari gani?
Sasa.
Kwa sawa?
Habari yako?
Ndio kabisa.
Namshukuru Mungu.
Natoka nyumba ya daktari.
Ndiyo, nilikuwa naonana na dokta, nasikia mbavu zinaniuma sana.
Kweli.
Jana nimefanya mazoezi mengi lakini sikuamka vizuri. Habari dogo.
Rodi.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Upo?
Ndio kabisa.
Naona bado unamfanyia ulinzi madhubuti.
Ndio. Sababu hii ni majukumu yangu. Unaona kazi zetu hizi za kiserikali inabidi kutatua matatizo ya watu.
Ndiyo, kapta, lakini nilitaka kukwambia kitu. Ole wako kumchunga ndege ambaye anaruka juu ya miti na wakati mtu ana manati ya kumlenga. Wewe utakuwa unasumbuka bure.
Rodi, lakini unajua kama sio kila ndege mwenye aliumbiwa juu ya manati.
Yeah. Lakini ujue ndege wengi ambao wanaruka juu ya mti wanawapatia watu tamaa, na huku wengi wanategemea kushika mawe kuwapika hivyo hivyo bila kuona manati.
Wewe una maneno sana rafiki yangu.
Ndio.
Lakini hata mi leo nilitaka tu nikuje hapa kuangalia hali ya mwanangu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu unaona afya yake inaendelea kuwa vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo hii hospitali naona kama kuna matunzo hivi.
Hii hospitali ni kubwa sana. Na hapa kuna madokta na waganga ambao wanajua kutibu na kushughulikia watu sana.
Kweli.
Ndio maana mimi Boss Ready napenda sana kuja hapa.
Lakini siku hizi mimi sikuoni kituoni.
Ndio hivyo afisa. Unajua kwamba mimi nina majukumu sana. Kampuni na watumishi wengi ambao wananisumbua akili. Mimi nataka nikuache, lakini nataka nikukumbushe kitu. Usitegemee sana kuikata mti ambaye hutojua mzizi wake wapi unaishia. Utakuwa unaingia kwenye majukumu sana, utasumbuka.
Kweli?
Hivyo. Okay, sawa dogo.
Rodi.
Ya afisa wa polisi, mimi nakutegemea kapta.
Asante sana.
Hii ni majukumu yako.
Pamoja sana.
Lakini ole wako sije ukafeli badala siku kwa mtu ambaye anatumikisha manati kwa kumlenga ndege.
Mimi sikuumba kwa sababu ya kufeli ndugu yangu. Donc mimi nafanya kazi kama gisi inatakiwa.
Ndio hivyo.
Juu drapo ya pei yangu ifanye nini? Iende mbele.
Sikia nikwambie kitu. Wewe ni panya ambaye unawindiwa na pusi. Na baadaye kwa kujua kwamba pusi inakuinda unakimbilia ndani ya shimo. Unajua ni kitu gani ambacho kinamtoa panya ndani ya shimo?
Hapana kaka.
Pole sana. Kitu ambacho kinamtoa panya ndani ya shimo ni njaa. Na wakati utatoka sababu ya njaa, utamkuta bado pusi yuko pale anakuchunga. Uwe makini sana.